Nyinyi wenzetu mnaona kifo ni jambo gumu la gharama kubwa kabisa. Sisi tunaona kifo ndio zawadi. Yaani sisi tukifa ndo zawadi yetu tumepewa. Pori analoisha simba, anaokaa simba, wanyama wote hukimbia kwa sababu za kiusalama. Siku ya tatu akachukuliwa Ahmad bin Tulun akafungiwa kwenye chumba, na yule simba akaingizwa kwenye kile kile chumba na mlango ukafungwa. Sasa Ramadhani ya mwaka jana, uliza nafsi yako mwenyewe hapa leo, ilikuwachaje? Kaifa tarakaka Ramadhanu sabiq, ilikuacha vipi? Twendeni msafuni. Yakulu Maulana jalla thanauhu, Mola anatuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Man natija fi nihaya la'allakum tattakuna. Twendeni taratibu kuanzia hapa. Mabadiliko ya Muislamu na Ramadhani. Mwenyezi Mungu amekuita kwa adabu sana, na pengine hujafika levo ya adabu hiyo. Tizama, Mola kakuita kwa heshima, pengine hatustahiki heshima hiyo. Amesema ya ayyuhalladhina amanu. Hashindi Mungu angesema ya ayuhan nasu, nani angemzuia? Ya ayuhan nasu. Angesema ya ayuhal muslimun, ya ayuhal insan. Yani nidaa kama hizi kwenye Qur'an ziko chungu mzima. Ya ayuhan nasu iko, sio? Ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim iko. Kwenye jambo tukufu kama saum umebidi uitwe kwa adabu. Anasema Mola ya ayyuhalladhina amanu. Tuanzie hapo. Sisi bana, bila ya kutumia upendeleo, wengi wetu ni kama wale mabedui walokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mabedui walikuja, Mungu akaona ujio wao, akasema waqalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Tupo watu sisi bado tupo kwenye mustawa huo. Kuna jamaa walisema tumeamini, na maneno hayo wanayaarifi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amanna. Imani sio jambo la mchezo nyinyi watu, imani ni kitu kikubwa. Ukiwa nayo imani, na inshallah Mungu atupe imani, na ukafa na imani, Mungu atuue na imani, kinachokuzuia kuingia peponi ni kifo. Muumini yoyote aliyemuamini Mungu itakiwavyo, linalomzuia kwenda peponi ni kufa tu. Akifa ni katika watu wa peponi. Imani. Mola akasema hata kul Muhammad, waambie hawa watu lam tuuminu, waongo, hamjaamini. Kalla bal kulu aslamna, semeni hivi sisi Waislamu. Watawafarat an-nusus min alkitabi was-sunna allati tadullu ala alfarqi albawahi baina alislami walimani. Hakuna mtu asiyejua kama nafsi za Mungu zimekuja kuonesha kama imani na Uislamu ni mambo mawili tofauti. Imani na Uislamu tofauti, ndugu zangu, hapa nafsi ziko vizuri sana, isipokuwa mambo haya mawili mutakarib almaana, ni mambo yanalazimiana. Kuna wakati mwingine imani na Uislamu yatalazamani luzuma al-ummi bijaniniha, yanakuwa yawe pamoja. Hata yakiwa pamoja, mfano wake ni kama hapa Tanzania, na mara nyingi mimi nasema hapa Tanzania hapa, kwa mfumo wa uongozi na siasa za nchi hii, kuna watu jina lao wanaitwa wabunge, au sio? Na tunawachagua wenyewe wabunge. Lakini kuna watu wanaitwa mawaziri. Hapa nchini kila waziri ni mbunge, hakuna waziri asokuwa mbunge, au sio? Kila waziri ni mbunge, wala yanakisul amr, sio kinyume chake. Sio kila mbunge ni waziri, lakini kila waziri ni mbunge.
Sasa kila mu'min ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni mu'min. Amkeni hivyo ninavyosema hapa. Kila mu'min ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni mu'min. Kwenye saumu Mungu asemi ya ayuhal muslimun, la yaqulu rabbuna ya ayuhal muslimuna, innama yaqulu ya ayuhalladhina amanu. Wanaoitwa kwenye hili jambo kubwa hili ni watu walio na imani. Na hapa uelewe kitu kikubwa, ndugu Muislamu, muumini ni mtu ambaye sasa akiamrishwa anaamrishika na akikatazwa anakatazika. Muumini amuumini, ukimwambia acha ataacha hapo hapo, na ukimwambia fanya atafanya fil hali. Lakini Muislamu kad yataraddadu shوية, yani Muislamu mnaweza mkapingana pingana kidogo. Muumin ikishaingia imani kwenye moyo wake amegeuka, amekuwa mtu mwingine kabisa. Khalid bin al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu amemwambia Kisra, innakum tarawna al-mauta maghrama wa nahnu nara al-mauta maghnama. Nyinyi wenzetu mnaona kifo ni jambo gumu la gharama kubwa kabisa. Sisi tunaona kifo ndio zawadi, yaani sisi tukifa ndo zawadi yetu tumepewa. Ya subhan, imani hiyo, imani kubwa sana. Akamwambia lakad kafa alhiwaru kafat almujadala walmunadhara nuridu an nuajjilakum ila an-nari bisuyufina au tuajiluna ila aljannati bisuyufikum. Hapa bwana, sikiliza, anaambiwa mkuu wa nchi Kisra ni mfalme mkubwa, watu hawa waulizeni watakwambieni. Huyu anosema hivi katumwa tu kazi kwenda kupeleka ujumbe kwa Kisra. Khalid bin al-Walid anamwambia mkuu wa nchi, mfalme, anambia sikiliza wewe, hapa kitakachofanyika maneno yaishe, sasa ziongee panga, ama tukuwahisheni motoni kwa panga zetu, au nyinyi mtuwahishe haraka peponi kwa panga zenu, na yote kwetu ni kheri. Tukikuweni mkafa motoni kwetu kheri, na sisi mkituua peponi mara moja, yote kheri. Wapi? Akija hapa msikitini mgambo wa site mmoja tu, tutatoka wote humu msikitini, kwa sababu ile imani bado inaning'inia ning'inia. Ashahid Ahmad bin Tulun fil Iskandaria min baini abnai Nil, mwana wa chuoni mkubwa min awliya illahi taala, Ahmad bin Said bin Tulun alikamatwa, akakamatwa na mfalme, akawaambia alayya bil asadi saa, tafadhalini nileteni simba muda huu. Mfalme sema nataka simba nilete hapa saizi. Na unajua wafalme wakiagiza kinatekelezwa tu mara moja. Simba akaletwa, akatoa amri nyingine akisema jawiul asada ala mada thalathat ayyam, nataka hivi huyu simba mwache na njaa siku tatu, nina kazi nayo, mwacheni bila chakula, nina shughuli na huyu simba. Akafungiwa simba, hapewi chakula siku tatu. Wa kullukum ta'lamuna mal asad, nyote mnajua simba ni nani, malikul hayawanat, pori analoisha simba, anaokaa simba, wanyama wote hukimbia kwa sababu za kiusalama. Haya, simpe chakula huyu simba. Siku ya tatu akachukuliwa Ahmad bin Tulun akafungiwa kwenye chumba, na yule simba akaingizwa kwenye kile kile chumba na mlango ukafungwa. Kaifa law kunta anta malladhi kunta fa'ila, ungekuwa wewe ungefanyaje? Yani sikwambii mmeshafungiwa huku huku nje tu, umejua sasa hivi na kwenda kufungiwa na simba mwenye njaa chumba kimoja, ungefanyaje? Niambie mwenyewe tu, unasawiri, ungefanyaje? Kama panapatikana hapo upenyo mdogo wa mbio, utafanyaje? Kijifursa kidogo cha kukimbia, hata kama huna mbio. Waswahili nimewapenda mimi, wanasema anayedai kwamba hajui kukimbia ujue hajakimbizwa. Maniddaa annahu la yastati'u alfirar lam yuhurab ba'd. Ukimsikia mtu anasema mi siwezi mbio, mkubalie tu, kuna siku atakimbia kukushinda wewe.
Utamwona ana mbio kakupita. Amefungiwa ndani Ahmad bin Tulun ibn Banan, kafungiwa ndani na mfalme dhalim Ahmad bin Tulun. Wote ni Ahmad. Huyu mfalme dhalim ni Ahmad bin Tuluna, na huyu mwanaadhibiwa mwana wa chuoni wali anaitwa Ahmad ibn Banan. Kakaa ndani siku tatu. Ahmad bin Tulun akasema iftahu albab kai tunadhifu almakan, sasa fungueni chumba mfanye usafi, kwa sababu simba atakuwa kafanya kazi yake vizuri, hamtokuta humo ndani zaidi ya damu, uchafu, mkafagie. Amekwenda jaladi mmoja wa huyu bwana akafungua mlango, faraa amran mahiban rahiba wa akhadha yaudu kahkarian, mule ndani kakuta jambo la kutisha, ni tabu kulitazama jambo lile. Maladhi wajada fil ghurfa, wajada waliya Allahi Ahmad bin Banani sajidan wal asadu bijanibihi fi hirasati. Amemkuta bwana mkubwa yuko sijda kasujudu, na simba yuko pembeni kakaa anarambaramba ulimi, lakini anamlinda mwanachuoni huyu. Amehofu, akaenda kumwambia mfalme wake, yule bwana hajaliwa, yeye na simba wanalindana humo ndani. Watu wote wamekuja, wamefunguliwa mlango. Ni jambo ajabu, hata ukiliona hapa Magomeni unasema da, leo Magomeni hii ukimuona mtu ndani kawekwa na simba na katoka hai, wallahi hamtosema wali huyu, msema huyu kabobea kwa uchawi huyu, huyu ndio mwanga wa maeneo haya. Kwa sababu hiyo mtasema hivyo. Yule mfalme kamuuliza, ha, lima lam yakul kal asad, kwa nini hujaliwa na simba? Kaambia la, isalhu huwa. Swali la kwa nini sijaliwa muulize simba, ndo mwenye njaa. Jukumu la kumla mtu lilikuwa ni huwa nile mimi. Sasa kama hajala muulizeni, pengine la'allahu kana swaima, huwezi kujua, pengine simba alikuwa kafunga, pengine simba naye kana saumu. Ndugu Waislamu, imani inamfikisha mtu mahala hana anachokiogopa isipokuwa Allah. Wa hadhihi almas'alatu fi kitabihi alkarim yaqulu subhana alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wala yakhshawna ahadan illa Allah. Wako watu wanafanya kazi za Mwenyezi Mungu hawamuogopi yoyote isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona kanyamaza kakuheshimu tu, wala sio kakuogopa. Sasa watu tabaka hilo wanaitwa ya ayyuhalladhina amanu, wakiitwa walioamini. Wakaja watu wa mfano wa Ahmad bin Banan alofungiwa na simba, na we utaungana naye. Wenye imani ni pamoja na yule, na we kweli. Tunaheshimishwa tuna Mungu kuitwa sisi waumini. Ndugu Waislamu, sie ni Waislamu, tumekiri shahada, sio? Ehe, tumekubali shahada mbili, msikitini tumo tunaswali na huo udhaifu wetu, na Mungu atupokelee udhaifu huo huo, lakini kwenye daraja ya imani inayotakiwa bado tunahitaji msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.